Habari za sasa hivi, so karibu kwenye channel yetu. Tutakuwa tukiongelea trading tofauti tofauti katika cryptocurrencies, na kwa leo ningependa kuongelea kuhusiana na kuweka futures trade. Ukitaka kuweka futures trade kwa wale ambao wanaanza kabisa mwanzoni, hii clip iangalie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ufuatilie vizuri na utaelewa kile ambacho tunakifanya. Sawa, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uweke akilini kabla ya kuanza trade yako ni pair ambayo unataka ufanye nini, ufanye kutrade. Kwa cha msingi sana ambacho utakiwa ukiangalie, unakuja una click huku juu sehemu ambapo unaona pameandikwa TLM USDT, ni pair yangu ambayo nimeichagua, lakini ukitaka kuchagua nyingine unapa click hapo alafu una search coin yoyote ile ambayo unahitaji. Kwa mfano labda tuseme BTC ambayo ni Bitcoin kwa USDT, ukitaka kutumia hiyo pair unaitumia hii hapa. Kwa sasa bei ya Bitcoin ni 56,000, unaiona hapo ni dola 56,000. Kwa nikisema labda turudi kwenye ile pair yetu ya TLM na click tu ile TLM USDT, alafu tunaifungua hapo. Kwa sasa bei ya TLM ambayo ni pair ya USDT ni 0.264 US dollars. Kwa hiyo nikitaka kutrade hii coin kwenye futures ninaifungua hapa. Ukishaifungua sasa unatakiwa na application inaitwa TradingView kwa ajili ya kuangalia nini pair yako ukitaka kufanya analysis mwenyewe. Lakini kama umepewa signal husika tutaendelea pia. Kwa hiyo hapa nitafungua TradingView yangu, sawa, nimeiona hii hapa. Kwa time frame nzuri ya kutumia tunaweza kutumia 4 hour time frame. Okay? Hapa kuna trades ambazo zilikuwa zimeshafunguliwa, nitazifunga tu kawaida. Sawa, unaweza kutumia 4 hour time frame au 1 day time frame. Yoyote ile ambayo unaona ni nzuri kwako, unaifungua tu alafu unakuwa unaitumia. Sawa. Ngoja kwanza nipunguze hizi ambazo ni trades ambazo nilikuwa nishazifanya. Sawa. Tukishaifungua hivi unaweza kufanya tu analysis yako tu ya haraka haraka. Ngoja tutaifanya tu analysis ya haraka haraka hapa. Ukihitaji kusoma analysis na kila kitu, link nitaiweka hapo chini kwenye description kwa ajili yako wewe mwenyewe kufungua link ya group letu ambalo ni free kabisa la WhatsApp. Iko kwenye description hapo chini, utaifungua alafu utajoin wewe mwenyewe tu moja kwa moja. Kwa ukihitaji kujoin group letu utajoin tu hapo hivi kwa chini. Okay, na kwa nimefanya analysis yangu sasa kwa sasa hivi in a one day time frame bei bado zinashuka kwenda chini. Kwa naweza nikaweka short position. Sawa. Short position kwa sababu, oh no, hiyo nimebonyeza Fibonacci. Short position. Naweza nikaweka short position yangu hapa, lakini turudi tena kwenye 15 minutes time frame. Sawa, naweza nikaweka short position yangu maeneo ya hapa tu penyewe. Sawa, nikishaweka short position yangu sasa, which means entry point yangu itakuwa kwenye 0 point range ya 0.26848 mpaka 0.2639. Kwa hiyo tuseme kwa mfano hapa nataka range yangu iwe hapa, alafu profit yangu nichukulie kwenye 0.2531. Alafu stop loss yangu naweza nikaweka kwenye 0.2747, maeneo ya hapo hivi tu peke yake. Unakuja huku hivi sasa, tunarudi kwenye Binance account yetu. Sasa nimeweka $5 tu kwenye futures account kwa ajili ya hii video kuonesha jinsi ya kuweka trades zote na kila kitu kwenye simu. Kwa tumeshafungua ni pair yetu ni TLM USDT. Kuna hii hapa margin mode. Margin mode ambayo unatakiwa ifungue, sawa, ni wewe mwenyewe sasa. Ukitumia cross, hii cross ni kwamba unatumia mtaji wako wote, kwamba mtaji ambao utatumika kwenye trade yako ni mtaji wote kamili kabisa. Kwa hiyo hapa sasa utakuwa unaangalia kwamba kitu kikitokea kinaitwa liquidation, sawa. Liquidation ni kufutika kwa hela yako yote, mtaji wako wote kwenye account. Kwa hiyo liquidation ikitokea, kwa mfano liquidation price ikitokea TLM ikifikiwa, sawa, mtaji ambao utachukuliwa ni wote ambao umeutumia kwenye TLM kufanyia trade pamoja na ule mtaji mwingine ambao uko kwenye futures account. Kwa hiyo wote utapotea. Kwa hiyo kama utakuwa uko makini, na uzuri wa cross ni kwamba unaweza kuongezea mtaji ndani ya trade, unaweza kuwa unaongezea mtaji, unaweza kupunguza mtaji, ni wewe mwenyewe.
Lakini ukitumia isolated, mtaji ambao unatumika kama liquidation ikitokea itakuwa ni yule ambao umeutumia kwa ajili ya pair hiyo husika peke yake. Kwa hiyo hapo unakuwa ume save kidogo. Kwa hiyo hata kama trade yako imeenda vibaya, unaweza kutumia nini? Unaweza kutumia ule mtaji ambao uko hapo peke yake, hautatumia mtaji mwingine wowote ule tofauti. Kwa hiyo uwe makini sana katika kuchagua nini hizi margin modes zako. Kwa hiyo nitashauri sana uanze kwanza na isolated, alafu kuna kitu kinaitwa leverage. Leverage hapa unaweza uka-adjust leverage. Ukifungua account yako ikiwa mpya kabla ya siku 60 za kutrade, utapewa leverage mpaka 20x peke yake. Lakini ukisha trade zaidi ya siku 60 ukawa advanced vizuri, trading zako zinaweza zikazidi, ile leverage yako inaweza ikawa zaidi ya 20x. Maana ya leverage ni umeweka mtaji wako, tuchukulie kama vile nimeweka $5, sawa. Leverage yangu sasa nikiweka kwa mfano kama hapa hivi nimeandika 10x. 10x leverage inamaanisha faida yangu nitakayoipata itakuwa ni mara 10 zaidi ya ile faida ambayo ningeipata kama ningetumia nini? $5. Sawa. Kwa na kupata loss na penyewe kama umeweka 10x leverage, ukipata loss sawa, kwenye ile kama ingekuwa ni $5 peke yake, sawa, loss ambayo ungeipata itakuwa ni mara 10 ya ile loss ambayo ungeipata kama ungetumia $5 peke yake, kama ukitumia 10x leverage. Kwa ni muhimu sana utumie leverage ndogo kama una mtaji mdogo, na kama una mtaji mkubwa na trade iko vizuri, unaweza kutumia trade leverage nzuri. Mara usizidishe sana ukaenda sijui leverage ya 50x, sijui 25x, tumia tu 20x inatosha vizuri sana. Kwa hapa hivi naweza nika confirm kwenye 10x peke yake. Sawa? Sasa nikisha confirm hivyo, nitakuja sasa hapa kuna sehemu imeandikwa buy and sell. Huku ukikumbuka nilikuwa nasema nataka nifanye nini? Short position, sawa. Kwa hiyo huku badala ya kubuy nita click hapa kwenye sell. Okay? Kwenye kusell sasa hapa nitakuja kwa chini yake hapa, nita click kwenye limit hapa. Utaona kuna options nyingi. Kwa hiyo ninaweza nikatumia either market price, nikibonyeza hapa hivi nitakuwa natumia market price, sawa. Is already matched the best available. Okay, so nitabonyeza okay, sawa. Au naweza nikatumia nini? Limit. Lakini nitakushauri sana utumie limit kama unafanya nini analysis yako. Kwa hiyo kwa mfano hapa hivi naweza nikatumia limit, alafu nikaja nikasema labda niingilie trade yangu kwenye 0.2635. 0.2635, sawa. Nita click done. Kwenye amount nimesema kwamba unaweza kutumia either 50%, unatakiwa utumie either 50% au 25% peke yake. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa naweza nikasema nitumie labda 25% peke yake, itakuwa ni sawa sawa na TLM 56, sawa. Ukishaweka hivyo utakuja tena weke take profit yako. Kwa mfano kama hapa naweza nikasema take profit yangu nichukulie kwenye 0.2531, sawa. Kwa nitaweka hapa take profit yangu ni 0.2531, itakuwa take profit yangu, na stop loss yangu ni muhimu sana uziweke. Stop loss naweza nikaweka kwenye 0.2747, 0.2747, sawa. Nita click done. Kwa kabla sijanunua natakiwa niwe na uhakika sana. Trade yangu sasa hivi naona imeshuka, imefika mpaka 0.2627, sio mbaya. Naweza nikai adjust kidogo 26 labda tuseme 30, sawa. Naweza nikaichukulia hapo. Ukishahakikisha kila kitu sasa ndo una click nini? Una click sell au short. Sawa, ukisha click sell au short itakuja ifunguke kwenye open orders. Kwa ikiwa imefunguka hapa, sawa, ni kwamba hapa hivi tunasubiria sasa ile amount yetu ambayo tumejiwekea ambayo ni 0.2630 ifikiwe, ndo trade yetu itafunguka. Sawa. Kwa mfano kama hapa sasa hivi bado haijafikiwa, iko chini, iko kwenye 0.2627. Ikipanda ikafika mpaka kwenye 0.2630, trade yetu itafunguka. Trade yetu ya kushort. Kushort ni kuuza, ndo kusell pale hivi ambapo tumeweka. Kwa hiyo itafunguka pale. Tayari sasa hivi unaona imeshafunguka. Imekuja wapi? Kwenye positions huku hivi. Sasa hivi imekuja kwenye losses kwa sababu bei imefanyeje? Bei imepanda, imekuja mpaka 0.2636, ndio maana unaona price zetu zinapanda. Kwa kwenye open orders huku hivi ukiangalia price yetu ikifika kwenye bei ya 0.2747 itajifunga kwa loss. Hapo hivi ndio inakuwa nini? Stop loss yetu. Ni muhimu sana uweke stop loss kwa sababu usipoweka stop loss Utafikiwa kwenye liquidation price. Liquidation price ndo hiyo hivi tunaona imeandikwa hapa 0.2864, na ikifikiwa hiyo bei ujue kabisa hapa hivi tunapata nini? Losses kubwa sana. Kwa hiyo utakiwa uwe makini sana kwenye kuweka stop loss na kwenye kuchukua profit yako. Weka take profit yako alafu fanya mambo mengine tofauti kabisa. Achana kabisa na trading, ukae pembeni kabisa uangalie. Kwa hii ndo njia pekee ya kufungua. Kwa tunaweza tukasubiria, tunaweza kupata profits hapa hivi kidogo au la. Hii kwa kifupi hapa hivi ndo tunakuwa nimekuelezea sasa jinsi gani ya kufanya nini, ya kufanya trade kwenye futures trade. Kwa hapa ninaweza nikasema kwa mfano nataka labda kubuy coin nyingine, utakuja tu huku hivi utaclick labda tuseme hata hii hapa. Sawa, alafu nataka nifanyeje? Ni buy. Leverage yangu nitaangalia, margin mode yangu nitaangalia iko kwenye isolated, nitaweka amount ambayo nataka nitumie labda 15% au I mean 25% au 50%. Alafu nitafanyeje? Nitaweka take profit yangu, nitaweka na stop loss yangu, nita click buy. Alafu utatulia. Trading yako inakuwa imefanya hivyo. Sawa. Asante kwa kuangalia video hii. Tutaendelea kupostiana video nyingine zaidi na zaidi hapa hapa kwenye channel yetu. Kama umependa content hii ambayo nimeitengeneza, unaweza ka click subscribe button hapo chini, na unaweza ka like video hii na kushare kwa wengine pia, uwasaidie wale ambao wanahitaji kujifunza futures trading. Nakushukuru. Asante.